Ya kila mwananchi kufuatilia kanuni zile ambazo zimewekwa na serikali, kuvaa barakoa.
Mombasa kweli tumetatizika, lakini tuna sauti ya kukaa chini na serikali turekebishe bila kulumbana, kuweka siasa, lakini usawa kiukweli, uchumi wetu umezorota.
Muliko la Kaya.
Tume ya utetezi wa haki za kibinadamu nchini imetoa ripoti kuhusu ukiukaji wa haki wakati wa korona. Bunge la Seneti la panga kubuni tume itakayokabili mizozo ya mipaka nchini. Ugonjwa mpya unaoweza kuwa janga ulimwenguni wagunduliwa huko Uchina. Mchana mwema msikilizaji, karibu kwa Muliko la Kaya awamu hii ya saa 7 mchana. Naitwa Mimuh Mohamed. Tume ya utetezi wa haki za kibinadamu nchini KNHCR imesema kufikia sasa wamepokea visa 222 vya Wakenya kudhulumiwa haki zao kati ya tarehe 17 mwezi Machi hadi tarehe 6 mwezi Juni. Akizungumza wakati wa kutoa ripoti kuhusu haki ilivyozingatiwa wakati wa korona, afisa wa tume hiyo Ann Mari amesema asilimia kubwa ya dhuluma zimetekelezwa na maafisa wa serikali na maafisa wa polisi wanaoongozwa kwa kutekeleza dhuluma hizo. Ann amesema kati ya visa hivyo 222, asilimia 80 ni visa vya unyanyasaji, asilimia 6 zikiwa kesi za mauaji, akisema kati ya waliowasilisha malalamishi kwa tume hiyo asilimia 54.1 ni wanaume huku asilimia 26.1 wakiwa wanawake. Tume hiyo aidha imefichua kwamba tangu kuanza kwa janga la korona humu nchini watu wanaoishi na ulemavu kwa mradhi pia haki zao zimekiukwa, na kwamba kati ya kesi hizo 222 za dhuluma zilizowasilishwa asilimia 62 zinahusisha jamii ya walemavu.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kwingineko, bunge la Seneti linalenga kubuni tume maalum itakayoshughulikia mizozo ya mipaka inayoshuhudiwa kati ya kaunti mbalimbali humu nchini. Maseneta wakiongozwa na seneta wa Taita Taveta Johnes Mwaruma wamesema mizozo ya mipaka inayoshuhudiwa kwa sasa humu nchini imechangiwa na ukosefu wa taasisi ya kushughulikia suala hilo. Katika mahojiano na wanahabari, Mwaruma vilevile amezitaka idara za serikali kuhakikisha wananchi wanapata hati miliki za ardhi zao ili kuzuia migogoro ya mara kwa mara inayohusiana na umiliki wa ardhi.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Wakazi wa eneo la Jomvu Misheni wanalalamikia kuhangaishwa na baadhi ya viongozi wa kanisa eneo hilo ambao wamepanga kuwafurusha katika makazi yao. Wakiongozwa na Askofu Solomon Somo, wakazi hao wamesema viongozi wapya wa kanisa eneo hilo wameanza kuwaganyia vipande vya ardhi watu wasiokuwa wenyeji wa eneo hilo.
Tunakaa hapa, tuko na kanisa ambayo iko na viongozi ambao wana communicate kulingana na vile tulivyokaa. Sasa ikawa ni viongozi wetu walio hapa ndio wana tukakubaliana kwamba kila mmoja ataganywa mahali pake awe akikaa huku tukiendelea na shughuli zetu za kanisa. Lakini shida ilitokea kwa sababu generation after generation hii imekuja sasa, wale wa viongozi wako sahihi wamecollude hapa mahali kama ni kupimiwa ni sisi tupimiwe. Wameanza sasa kupimia watu wengine ambao sio pale, na sisi hatuko included katika hiyo mambo yanayoendelea hapa kwa mji. Tunasikia, hatuna hakika, hatujui, lakini tunasikia watu washapewa ma title deed na washalipiwa, sasa lazima wapewe plot.
Amewataka viongozi wa pwani sawa na idara za serikali zinazohusika na masuala ya ardhi kuingilia kati mvutano huo.
Ili watu wachukue zile karatasi, watu wakachukua bila kujua. Tukaja tukakaa, watu wakaanza kuulizana ni vipi, kwaendaje, mbona watu wamepewa karatasi na hakuna hivi? Ikasemekana mpaka utoe 10,000 ndio uje upimiwe plot. Zungulu petu twasikia watu wapimiwa bure. Sasa ni kama hawa watu wa kanisani viongozi wasukuma hili jambo kwa lazima.
Kuna uvamizi ambao umefanyika katika ardhi hii yetu ya Misheni Jomvu. Tumekaa hapa mahali vizazi hadi vizazi, tangu mababu na mababu zetu walikuwa hapa, ndio walioanzilishiwa hapa. Muigai Kinyatu, tafadhali tunakulilia, watoto wetu wataenda wapi jamani? Tusaidie.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kanisa hilo Anthony Kakenga amesema mahakama ilitoa uamuzi wa kuzuia wakaazi kutatiza shughuli za kanisa hilo na kwamba wataendelea na ugavi wa ardhi hiyo kwa kufuatilia mwongozo unaostahili.
Katika ruling ilisema kanisa isitatizwe katika njia zozote, kwa sababu hakuna mmoja anayefukuzwa. Kila mmoja sasa anapewa mahala pake, makao yake maalum, kuanzia mzee mpaka mtoto. Kwa wenye zile nyumba ambazo ziko hapa tulipewa a quarter an acre. Kwa zile sehemu ambazo tulikuwa tunatumia kama mashamba ambazo ndizo zipewe watoto wetu, zikagawa an eighth. Kufikia sasa tunaendelea na kazi ya kuwagawanyia watu wetu, waumini wetu mashamba yao. Huwezi kugawiwa kile kiwango ambacho ulikuwa unatarajia, kwa sababu hii ni mali ya kanisa, na kanisa imeonelea ni vyema kila mmoja apewe sawa kwa sawa.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kando na masuala hayo tata ya ardhi, chama cha KADU Asili sasa kimeweka wazi mipango yake ya kuleta mabadiliko kanda ya Pwani kwa kutatua masuala tata yanayokumba ukanda huo. Kinara wa chama hicho Gerald Thoya amesema chama hicho kimejipanga kuangazia hoja za wapwani kwa lengo la kuwawakilisha vilivyo wananchi wa mashinani. Thoya ameongeza kwamba changamoto nyingi zinazokumba wapwani zimechangiwa na hali ya viongozi wa ukanda huu kuweka maslahi yao mbele pasipo kuangazia wakaazi. Kinara huyo wa KADU Asili aidha amesema chama hicho hakitaunga mkono ripoti ya BBI iwapo haitakuwa na suluhu kwa changamoto zinazokumba wapwani.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Huku wakazi eneo bunge la Msambweni kaunti ya Kwale wakijiandaa kushiriki uchaguzi mdogo wa kiti cha ubunge, sasa wanaharakati wamejitokeza na kuwasihi wakazi hao kuwa makini na kuchagua kiongozi kumradhi atakayejali maslahi yao. Mwenyekiti wa muungano wa kibiashara First Action Movement Salim Karama amesema uchumi wa pwani umedorora kutokana na wapwani kuchagua viongozi wasiowajibika.
Ndugu zetu wale wa kule sehemu za Kwale ambapo kutakuwa na by election ya marehemu Dor, nataka watoe mfano mkubwa kwa viongozi va vyama vya mabwenyenye, wale mabwenyenye ambao wanasema kule Nairobi na kutupangia sisi. Sasa natoa mwito kwa watu wa Kwale waweze kutoa mfano kwa Kenya mzima na kupatia kiongozi wa ambaye atakuwa ana support hali ya kiuchumi ya Kenya, kwani mzalendo.
Mwenyekiti huyo aidha amesema ni jambo la kushangaza kuona viongozi wa pwani wakishindwa kulinda rasilimali za ukanda huo na kuchangia hali ngumu ya maisha hususan kwa vijana.
Ya kiwango cha rasilimali zetu asili kuhamishwa kupelekwa sehemu nyingine, viongozi lao ni kuchukua selfie, viongozi ni kuwasifia masta wao, na vijana tumeona wamehamasika. Kazi hakuna kwa vijana, wametudanganya na ile miradi ya vikazi kwa vijana, lakini ukiangalia Likoni kazi kwa vijana hazijafika. Hiyo ilikuwa ni chambo. Tumegundua kwamba kazi kwa vijana ilikuwa wana please watu wa Old Town vile waliwafungia lockdown, ndio wakawaekea kazi kwa vijana kwa please vijana na kuwatuliza.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tukisonga mbele, wazazi kaunti ya Mombasa wamekosolewa kwa kuchangia katika uraibu wa dawa za kulevya miongoni mwa watoto wao. Afisa mkuu wa idara ya watoto kaunti ya Mombasa Philip Nzingi amesema utepetevu wa wazazi hasa wakati huu wa likizo ndefu iliyochangiwa na korona umewasukuma watoto katika uraibu wa dawa za kulevya. Nzenge ametaja ulaji wa muguka, uvutaji wa sigara na hata watoto wengine kujipata katika utumizi wa heroin umechangiwa na hali ya wazazi kutojishughulisha na watoto wao.
Kwanza ni wazazi wanachangia na walezi, kwa sababu walezi wengi wanatumia hiyo miandarati hata watoto wakiwa pale, na wengine hata wapatie watoto mashauri ya kwamba hili si jambo zuri, wameachilia watoto. Ni mambo ya ulezi ndio imeweza kuchangia katika miandarati katika kaunti yetu ya Mombasa. Lakini nashukuru serikali, hivi majuzi shirika linaitwa MEWA ile ambao linaweza kusaidia watoto wa miandarati, imeweza kusaidiwa na serikali ndio wakaweze kusaidia watoto kuwatoa na kuweza kuwatibu kwa njia inayofaa waweze kuendelea kwa njia ambayo ni nzuri.
Nzenge amewataka wazazi kuwajibika na kuwa karibu zaidi na watoto wao kwa lengo la kuwakinga na athari za uraibu wa dawa za kulevya.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Watetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Lamu wamedhihirisha wasiwasi wao kutokana na ukosefu wa mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na mshirikishi wa shirika la Haki Afrika Yunus Isaac Ahmed, watetezi hao wametaka kuwekwa mikakati ya dharura katika kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo.
County government ya Lamu ichukue jukumu, ijizatiti na ihakikishe kwamba wameboresha afya, kwa sababu ukiangalia hospitali zetu kunahitaji tuwe na isolation centers kadhaa, madaktari waweze kupata zile nguo za kujikinga PPEs, na vile vile kuwe na vifaa ambavyo vinahitajika. Nina imani na najua na nina hakika, kwa sababu vitu hizi tulipopitia mwanzo kwa kutembelea mahospitali hatukuziona. Natumai kwamba vitu hizi saizi zimekuja, na vile vile wahakikishe kwamba zile washing hand points zimekuwa.
Kulingana na Isaac, idara ya afya kaunti hiyo imezembea na kukosa mbinu ya kuwashirikisha wakazi wa kaunti hiyo katika kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Serikali ya kaunti ya Lamu lazima ijizatiti na ihakikishe kwamba wameboresha huduma za afya. Mpaka sasa hatujaridhika na hatujafurahishwa na zile hatua wamezichukua. Siku zote tulikuwa tukiwauliza namna gani walivyojipanga, lakini ilikuwa inaonekana kama tunarusha mikono, tunarusha tu lawama, lakini sasa ukweli umedhihiri. Naomba iwe ni sababu waliolala waamke, waliotekeleza majukumu yao wachukue seriously. Kwa hivyo we are very much concerned about the health of our people.
Hata hivyo, Isaac amewataka wakazi wa kaunti hiyo kuchukua jukumu la kujikinga na maambukizi hayo, hasa baada ya kaunti ya Lamu kusajili visa viwili vya maambukizi ya korona siku moja iliyopita.
Tuko na jukumu la kuhakikisha kwanza tumesensitize jamii yetu kwa gonjwa hili. Tusichukulie kila kitu rahisi, tuwe na makini na tuangalie na tujilinde vile vile maisha yetu na maisha tunaowapenda. Ugonjwa huu uko ni kweli, na pia vile vile lazima tujue sababu liko, tutajikinga namna gani. Tumeona watu wengi wamepoteza maisha, uchumi umezoroteka na mambo mingi yameharibika kwa sababu ya ugonjwa huu. Imeingia Lamu, Mungu ajalie wale waliopatikana pia wapoe na isiwe ndo sababu ikasambaa kila mahali.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tumalizie na kimataifa. Ugonjwa mpya wa mafua ambao una uwezekano wa kuwa janga umetambuliwa nchini Uchina na wanasayansi. Mlipuko huo umejitokeza hivi karibuni na upo miongoni mwa nguruwe, lakini hata binadamu wanaweza kuambukizwa, wameeleza hayo wanasayansi hao. Watafiti wana wasiwasi kwamba hali inaweza kubadilika na kuweza kusambaa kiurahisi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine na kusababisha mlipuko wa ugonjwa huo ulimwenguni. Wanasema tatizo hilo si kwamba litatokea kwa haraka, lakini kuna uwezekano mkubwa wa maambukizi kuambukizwa binadamu na hivyo kuna uhitaji wa ufuatiliaji wa karibu.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Unaisikiliza Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, ikiwa ni 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi, 88.5 kaunti ya Lamu na 94.9 Voi na viunga vyake. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia tovuti ya www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Hadi hapo natamatisha Muliko la Kaya awamu hii ya saa 7 mchana. Naitwa Mimuh Mohamed.